Maana yake nini? Maana yake nini? Kama Mungu alikumbuka, maana yake alikuwa baba mchungaji, sio mimi nimesema. Wakristo wako wanasema Mungu wetu huwa anasahau. Hiyo theolojia sio ya kwangu, wamesema wao wenyewe. Sasa ndio uelewe andiko ambalo linasema, enyi wenye kumkumbusha Bwana msiwe na kimya, wala yeye msimwache akae kimya. Maana yake pamoja na kuwa wandugu walikuwa wana agano na Mungu, walikuwa wana ahadi ya kitu fulani Mungu atawatendea majira fulani, wakati fulani, lakini kwa sababu walikuwa hawakuomba, hata kama miaka 400 ilitimia, Mungu naye alitulia. Lakini siku ambayo waliomba wakaugua mbele za Bwana, Bwana akawatoa kwenye mateso yao. Hata kama wakati wako wa kupata umefika, kama hautaomba utaendelea kubaki kwenye mateso. Lazima uombe, hata kama majira yako ya kupata, ya kufanikiwa, ya kuinuliwa yamefika. Kwa hiyo hawa ndugu wakatembea kwenye bonus ya miaka 30 ya bure. Shida yao hawakuomba. Na kuna watu kwa kweli wanatembea kwenye bonus ya miaka 30. Yaani mateso yake yangeisha mwaka fulani, lakini kwa sababu hakuomba na haombi, anatembea kwenye bonus ya miaka 30. Yaani ndugu yetu alitakiwa awe ameoa mwaka 2004. Mwaka 2004 ndio ulikuwa mwaka wa kuoa. Mpaka leo ni bachelor. Nini? Anatembelea miaka 30 ya bonus. Alitakiwa awe ameshapata kazi mwaka 2009. Hakuomba. Ndoa yake ilitakiwa itengamae ikae vizuri mwaka 2018. Hakuomba. Kwa hiyo yuko kwenye mateso ya bonus ya miaka 30. Ninatangaza magharibi ya leo, miaka 400 ya kukomeshwa kwa utumwa wako imetimia, na Bwana akutendee, kwa maana utamwomba yeye na kupata utapata, mateso yatakoma kwa jina la Yesu. Kwa hiyo ile ya kwamba muda umefika wa kupata haina maana ulale. Duniani hapa hakuna comfortable zone, hakuna yaani wakati wa kujidai tutulie, haipo. Yaani ukiona wewe sasa umetulia, sasa umestarehe kwenye dunia hii, jua ulishakufa. Yaani kabisa watu wote wanakupenda, mambo yako yote yanaenda vizuri, hii watoto wamenyoka, kanisani kumetulia, yaani popote, yaani mambo. Ukiona hivi ulishakufa. Ulishakufa si Mungu. Ogopa Yesu kukwambia kwamba eti hapa sio kwenu. Yaani unaishi kwenye nchi ya watu, kwenye nyumba ya watu. Halafu ambaye ni kwake una ugomvi naye. Mungu wa dunia hii una ugomvi naye, halafu unaishi kwake. Halafu tuishi kwa amani. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia sura ya 25 mstari wa 11. Nafikiri ni 11. Yeremia. Yeremia sura ya 25 mstari wa 11. Yeremia sura ya 25 mstari wa 11. Yeremia sura ya 25 mstari wa 11.
Maandiko yanasema, na nchi hii yote pia itakuwa ni ukiwa. Na kitu cha kushangaza.